Akizungumza wakati wa mafunzo ya njia bora ya kilimo huko Mzuri Makunduchi, mmoja wa wakulima wa viazi vikuu Mkanga Kigoma Shams, amesema elimu hiyo itakuwa chachu ya mabadiliko ya ukuaji wa kilimo na kuongeza pato la mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Kwa kweli hii taaluma hii ina ubora kidogo kuliko tulivyozoea mwanzo. Mwanzo tulikuwa tunalima viazi bila ya kupima, havina masafa, tunachimba hapa na hapa na hapa. Halafu mbolea wajibu, mbolea kwa kiazi lazima utumie mbolea, bila mbolea kiazi huvuni. Kwa hivyo hii kutumia mbolea hii ni jambo la kawaida, lakini sasa kwa vile tunalima kwa masafa maalum, kile kiazi kinakuwa na nafasi kidogo, kwa hivyo mazao yake yanakuwa mazuri kuliko ile ya kupanda hapa na hapa karibu karibu. Ile inakuwa kidogo vinanyimana mbolea ile, kwa hivyo unakuwa mazao yake unaweza ukapata vingi, lakini haviwi vikubwa.
Naye mkulima kijiji cha Nganani Makunduchi, Zainab Ramadhan Miraj, amesema elimu ya kilimo himilivu imejenga hamasa kwa wakulima kutumia mbinu walizopatiwa na wataalamu wa kilimo katika upatikanaji wa mavuno yenye tija.
Mafunzo niliyopata hapa, nitaenda kulima viazi na wenzangu, nitaenda kuwahesheja kufanya kama konde, tufanye hii na wahisihi wenzangu na hapa wote tusiwe tukakaa.